Raylisha Online TV, usikubali kupitwa na taarifa mbalimbali. Subscribe, vyote utavinyaka.
Baada ya majeraha aliyopata dhidi ya J Sahur siku akicheza pale Taifa na kuweza kushinda mchezo huo, Captain John Raphael Bocco, mshambuliaji wa Simba John Bocco sasa amerejea rasmi na atacheza mechi dhidi ya Al Ahly ya Misri itakayopigwa Februari 2 mwaka huu nchini Misri. Bocco aliumia kifundo cha mguu kwenye mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya J Saoura na kusababisha akose mechi dhidi ya AS Vita ya DRC Congo ambayo Simba ililala kwa mabao 5-0. Simba imepanga kuwafuata Al Ahly kesho kutwa Jumatano kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo. Kocha wa Simba Patrick Aussems amesema hali ya mchezaji huyo inaendelea vyema na kwa sasa kuna uwezekano akawa sehemu ya kikosi dhidi ya Al Ahly. Mshambuliaji wetu John Bocco anaendelea vizuri na mechi yetu ijayo dhidi ya Al Ahly katika ligi ya mabingwa Afrika anaweza kucheza. Kwa hiyo hizi ni habari njema kwa wana Simba, lakini wanachama pia wa Simba kuhusiana na hichi kurejea kwa John Raphael Bocco, captain na mhamasishaji wa timu kuu. Wakati wote hapo uwanjani kuna jambo linaweza likatokea muda wowote na wakati wowote. Pia kumbuka kwamba Bocco alitokea Azam kipindi hicho, wakati Simba wanamsajili, lakini miongoni mwa wachezaji waliokuwa muhimu na amekuwa muhimu kwa Simba. Sasa inawezekana kukawa na mabadiliko katika mchezo huo wa dhidi ya Al Ahly ya Misri kwa kurejea kwake Bocco. Unaweza ukaacha maoni yako kupitia Raylisha Online TV, kwa comment ukaandika chochote kitu kuhusiana na hichi kwamba John Raphael Bocco ama kurejea kwake, je, kuna uwezo kuleta utofauti wowote ama matokeo ya tofauti katika mchezo wa Al Ahly ya Misri? Na je, ana mchango gani John Bocco katika mchezo huo? Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana kupitia Raylisha Online TV. Wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai, subscribe channel yetu, bonyeza kengele. Baada ya hapo unakuwa unapokea taarifa zote ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Tunakujuza tu sehemu moja kupitia Raylisha Online TV, na hii ni sehemu sahihi kwa ajili yako kuweza kupokea taarifa hizi mbalimbali. Nikwambie asante na nikutakie wakati mwema.